Mtwapa, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wa kupangwa? Eh? Ati Mtwapa munasemaje? Ati Mtwapa munasemaje? Eh? Ati mmesema hamupangwingwi? Eh? Na wale wanajishughulisha kule maofisi na kule mahoteli ati wanataka kutupanga, mnawaambiaje? Nawaambia hatupangwingwi. Ndio tumekuja hapa kwa sababu unajua kuna watu wenye wako na kiburi na madharau, ati kwa sababu wako na pesa wanaketi chini kwa hoteli, ati wanapanga ati nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mtwapa, kuna watu mumetuma kwa hoteli Nairobi waende wachagulie kiongozi wa Kenya? Nyinyi mumetuma mtu kutoka Mtwapa hapa? Wale wako kwa mahoteli na maofisi Nairobi ndio kuamua ama ndio nyinyi kuamua? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? Ati na wamemwambia ati atafute pesa kidogo akuje aonge vijana handouts. Vijana wa Mtwapa na Kenya ni wa kupangwa na handouts? Si vijana hao wanataka kujipanga na ajira na biashara na kazi, wasimamie mafamilia zao na wajenge taifa lao. That is what we want. Na ndio tunakuja hapa kuwaambia mambo matatu. Ya kwanza tunawaambia ajenda yetu. Ukiona Musalia hapa, ukiona Weta hapa, ukiona Owen Baya hapa, ukiona wabunge walio hapa, tumeungana na ajenda yetu number 1 ni kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya tunawapanga na ajira kwanza.